Mbali ulikonitoa na mbali unakonipeleka, nimeona ukuu wako.
Wote ambaye tunayekaa na tunayeishi, tunafanya biashara, tunaabudu, lolote tunalolitenda ni katika madhabahu. Na duniani kuna madhabahu aina mbili. Kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya shetani. Naomba nisikie amen kidogo. Kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya shetani. Amen. Na kuna wale wanaitumikia madhabahu ya Mungu na kuna wale wanatumikia madhabahu ya shetani. Kila anayeishi dunia hii kuna madhabahu anaabudia. Hakuna mtu ambaye hana madhabahu. Wa shetani amewaweka kwa madhabahu yake na wa Mungu ameweka kwa madhabahu. Sote hapa tulipotoka nyumbani tumeikimbilia hii madhabahu. Amen. Na sote hapa yawezekana uko hapo lakini hauko juu kama mimi hapa, lakini ukweli ni kwamba sote tunaiabudu hii madhabahu na tunakuja kwa hii madhabahu. Wakati unayafuata madhabahu ya Mungu, yafate kwa roho yako yote, kwa mali yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa ibada zako zote. Fata madhabahu ya Mungu. Hata utokapo nje ukapata kuna vitu vinavyoabudiwa nje ya madhabahu ya Mungu, tembea na hii madhabahu. Amen. Tembea naye, kwa sababu hii madhabahu itakutetea, itakulinda, itakusaidia, itakupigania popote pale unapokwenda. Amen. Hapa duniani hata wafanyabiashara wanafanya biashara kwa madhabahu. Hata mahoteli tunayaona yanafanya kazi kwa madhabahu. Haleluya. Hata manyumba tunayekaa zingine ziko katika madhabahu ya giza, zingine katika madhabahu ya Mungu. Naomba tuende Genesis chapter 12, nianze verse 1. Napenda kusomewa tafadhali.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe Abrahamu katika nchi yako
na jamaa zako
na utoke pia kwa jamaa zako na utoke pia kwa nyumba ya baba yako.
na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Kisha kuna mahali nataka nikupeleke Abraham, nikuoneshe mahali ambapo unapostahili kukaa. Amen. Mahali unapostahili kukaa. Haitakikani ukae mahali upo, inakupasa utoke nikupeleke. Lakini akaambiwa atoke mahali aina tatu. Ukisoma kitabu cha Yoshua 24 mstari wa 2, Yoshua anaambia wana wa Israeli ya kwamba hapo zamani baba zenu walikaa ng'ambo ya mto. Amen. Na baba yenu Ibrahim ambaye ni alizaliwa na nani? Na Tera. Na Tera alikuwa ni mwabudu wa miungu, hakuwa akiabudu Mungu. Tera alikuwa ni mwabudu wa nini? Wa miungu. Na akamzaa Ibrahim. Alipomzaa Abraham, ilibidi nyumba ya kina Abraham aliambiwa atoke. Why? Hiyo ni madhabahu iliyokuwa kwa nyumba ya baba yake. Haleluya. Ilikuwa kwa nyumba ya baba yake. Madhabahu ya nyumba ya baba huletwa na baba mwenyewe. Anaweza toka nje alete mganga, aeke chungu pale kwa geti, Alete nyingine aweke kwa mlango, achinje kuku, aweke ndani ya nyumba. Yeye baba ameamua kuweka madhabahu yake. Kama kulichimbwa kuku ni madhabahu, kuliletwa chungu ni madhabahu, kuliwekwa kwa geti ni madhabahu. Wengine wanasema ile kulinda mji inakuja inawekwa, hiyo ni madhabahu. Haleluya! Iliyowekwa na baba, na hakuna baba weka madhabahu bila kupiga foleni ya majina ya watoto wake, inawekwa hapo ndani. There are some ministers hawajakubaliana na madhabahu, lakini hii ni must wakubali kabisa, without kubomoa madhabahu. Hata leo injili hii tunayohubiri leo, pastor anahubiri injili, analeta watu wengi, kesho namwona ameanguka, amekuwa msherati. Si mapenzi yake. Madhabahu aliyetoka alidili nayo kwanza, akayaondoa, akayapiga. Hakuna mtu aliyekuja kama jiwe, kila mmoja alizaliwa. Na kama ulizaliwa, ni uelewe ya kwamba baba yako alikuwa ni mtu aina gani, babu yako alikuwa ni mtu aina gani, nyanya yako alikuwa ni mtu aina gani, waliishi maisha gani, walitembea namna gani, walikaa vipi kwa maisha yao. Amen. Lakini kizazi kilichoko hakikujua wala hakikuelewa ya kwamba ni kitu gani kiliendelea katika nyumba ya kwetu, kwa sababu ulipozaliwa waganga walikuja wakaeka madhabahu, na ndiposa wengine husema wacha niende nichukue mganga aje atoe madhabahu iliyowekwa. Hakuna shetani ataondoa shetani. Yule akija anajenga yake, na hata kama ataondoa ya mwenzake anajenga yake, yanabaki pale. Madhabahu ya shetani utayaondoa kwa wewe kumjua Yesu Kristo mwana wa Mungu katika maisha yako. Hiyo ni ya baba. Madhabahu ya jamii ni madhabahu ya clan. Clan lazima katika mji wa kwenu kuna jina mnalitumia, ile clan name ama jina la ukoo linalotumika katika mji. Naomba yale majina msiyachezee sana, lazima tuelewe hili jina labda la mababu wa mababu, alikufa akazikwa na alipotea miaka 20, 15, 30 iliyopita, lakini utapata ya kwamba huyu mtu huyu jina lake limesimama na unapata ukoo mkubwa, lakini unasimamiwa na jina moja. Amen. Unasimamiwa na jina moja. Ni kama vile ukienda kwetu wanaita ukoo wa Benmwadime. Ukiita mimi ni ukoo wa Benmwadime, utapata hata baba yangu anaitwa Benmwadime, imekaa hapo, na wazee wengi waliyafuata na wakajenga madhabahu katika ukoo, na hiyo ukoo yote imeshikiliwa na madhabahu ya ile clan name. Sasa uweke makofi kidogo. Yameshikwa na ile clan name. Amen. Ndio imekamata, na vile ilivyokamata hii clan yote iliwekwa katika madhabahu. Haleluya. Na iliwekwa katika madhabahu ya shetani. Na hiyo madhabahu kama ina miaka 30 imekuwa ikitolewa sadaka. Kila mwaka inatolewa sadaka. Kila mwaka inatolewa sadaka, ama kwa mwaka mara mbili tatu, Hata wewe ukizaliwa ilikuwa inatolewa sadaka. Ukiwa hata haujui na uko ndani ya hiyo clan, bado inatolewa nini? Sadaka. Waliokwenda wakaachia wengine, wengine wakaitumikia, wakaifanyia ibada, wakaiacha, bado ikaendelea mpaka kizazi ulioko. Umeokoka ndio, unampenda Yesu, lakini kila ukifanya mambo hayaendi, ukipiga hii haiendi. Ni kitu gani kinanisumbua? Naomba tuelewane. Katika uchawi duniani, uchawi mkubwa zaidi ni madhabahu. Wow. Uchawi mkubwa zaidi ni madhabahu. Hakuna mchawi huroga kama hatoki kwa madhabahu yake. Amen. Hakuna Mkristo leo aombaye na kuipeleka injili kama kuna madhabahu anatoka. Hakuna mganga leo anayeganga watu na kuua watu kama kuna madhabahu anatoka. Amen. Dunia hii madhabahu ndio kila kitu inafanya kazi. Madhabahu ya nchi yaliyotajwa hapo, madhabahu ya nchi ni kama vile Mijikenda wanasemaga kuna madhabahu wanaita kaya, kenda kwa Kikuyu wanaita Mugumo. Hata juzi tuliona Spika Muturi na elimu yake yote na kila kitu akaenda kwa Wakikuyu na akaenda kuwa dedicated katika madhabahu ya miungu ya Wakikuyu ili kwamba akapate kuwa kiongozi katika Mlima Kenya. Sasa ile ni madhabahu ya nchi, na mostly sana madhabahu ya nchi yanatembelewa na politicians, yanatembelewa sana na wanasiasa. Ndiposa usema ukiwa pasta wachana na siasa, kwa sababu siasa ni madhabahu mengine kando na haya tunayohubiria. Wachana na siasa. Amen. Hata kanisani kulete mwanasiasa atupe mabati 10 ili tumpigie kura, si sawa. Amen. Tuko katika madhabahu ya Mungu, wao wako madhabahu mengine. Na ndiposa Justin Muturi akaenda, kisha Mwangi wa Iria akapinga vikali na akasema ya kwamba wakati wa Kenyatta, ikaja wakati wa Kibaki, wakati wa Uhuru, hatujaona hii. Huyu anakuja hapa ati kutawazwa. Si tunajua Uhuru ndio kiongozi wa Mlima Kenya. Kugawanyika mara mbili, hao wanakubali, hao wanakataa. Lakini elewa, wakati huyu ameenda pale ameweka sadaka. Hakuna madhabahu dunia hii haichukui sadaka. Waokovu ndio mnachezea sadaka, na kinachowatesa hamjui kusimama kwa madhabahu yenu kwa sadaka zenu. Mali yenu mmeiwekea mgongo, ndio shetani anawatesa. Naomba uniwekee Zaburi hapo ya 106. Zaburi ya 106, 106.
Zaburi 106 mstari wa 35.
Yes. Inasemaje?
Bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao.
Sikia, hawa ni mababa zetu waliyetuzaa, ambao walizaliwa mababu na mababu walipokuwa duniani. Wazee wetu hawakujua Mungu, bali walijua shetani. Walipokuja wakajichanganya na mataifa. Ni kama vile wewe uko hapa una shida, ukitoka nje ukutane na mtaifa akuambie una shida gani, biashara yangu haiendi, waambie sikia, twende nikupeleke kwa mganga atakaye kugangua mpaka biashara iende. Hivyo ndivyo wazee wetu, mababu zetu walivyojichanganya Na mataifa. Unanielewa? Twende.
Wakazitumikia sanamu zao,
Wakatumikia sanamu zao. Kwa hivyo waliabudu sanamu, hawakuabudu Mungu.
nazo zikawa mtego kwao.
Walipoziabudu zikawa mitego kwao, kwa watoto wao na kizazi hata kizazi. Leo hii inakuwa ni mtego kwao. Na ndiposa Mungu akamwambia Ibrahimu, ukikaa hapa itakuwa mtego kwako, toka. Hata Gideoni alipoambiwa na Mungu, wewe ni shujaa, kauliza mimi ni shujaa namna gani? Wamidiani wamemaliza kila kitu chote, hata sasa natengeneza ngano niifiche isiende na Wamidiani, waniita shujaa. Malaika sasa wametumwa. Amen. Kaambiwa wewe ni shujaa. Amen. Basi alipoambiwa, ukisoma utapata ya kwamba anaambiwa nini pale alipokuwa amekutana na malaika, akasema wacha aende atengeneze nini? Kanyama kidogo na kamchuzi. Alipokuja akachukua mchuzi, weka kando, acha nyama hapo. Fimbo ikanyoshwa na malaika, moto ukawaka katika ile michuzi. Amen. Kisha akaambiwa toka uende. Alipoenda akamjengea Bwana madhabahu. Kisha akaambiwa namna hii, nenda kwa baba yako, ingia kwa hilo boma, chukua ng'ombe uje uangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako. Amen. Huyu jamaa bado hajaenda kwa Injili. Na the problem leo kweli tunaokoka, alafu tunasema Biblia imesema ya kale yamekwisha, yamekuwa. Wapendwa, deliverance si pepo kuondoka aende, ati mtu aanguke arusherushe miguu ndio deliverance. No, deliverance comes from the word. Ukishaelewa neno basi umekombolewa. Hili neno peke yake uelewe. Amen. Na the more unaenda, the more unaelewa vile mambo inavyokaa. Amen. Gideoni akaambiwa achukue ng'ombe kutoka kwa boma la babake, huyo atamtumia kuangusha madhabahu alionayo baba yake. Na ndivyo ndo alifanya, akayaporomosha yakaanguka. Yalipoanguka, alo, Gideoni akajenga ya Mungu. Kisha wazee walipoamka, kwa sababu aliangusha usiku na timu yake, wakasema, sikiza mzee, huyu kijana Gideoni ameangusha madhabahu, mlete hapa auawe. Akawaambia, kwani hiyo madhabahu haiwezi ikajitetea yenyewe mpaka nimlete? Kama hiyo ni Mungu basi ajitetee mwenyewe, idili na huyo Gideoni yenyewe. Amen. Lakini walijaribu kwa Gideoni wakashindwa. Ndio maana ukiyavunja yataleta revenge. Yakileta revenge na wewe simama. Na ndiposa huwezi piga madhabahu ya wachawi kama hujaokoka, waweza enda. Huwezi yapiga kama una Yesu. Amen. Kwa sababu dunia hii tunayeishi, vita vyetu ni altar versus altar. Altar versus altar. Kama nimeokoka, pigana vita vyako madhabahu. Pigana vita vyako madhabahu. Amen. Na kama unayachezea madhabahu utapigwa. Ndio unasikia unaweza ukaabudu hapa na kesho ukaroga ukaenda. Unaweza ukaabudu hapa kesho ukapigwa ukaenda. Oh, ndugu alikufa nini na nini, kumbe aling'olewa na madhabahu kwa sababu madhabahu yake hakuyakamata mzuri. Sasa ngoja nikuoneshe hizi sadaka.
Naam, walitoa wana wao na binti zao Kuwa dhabihu kwa mashetani.
Sasa mchawi mganga hatoaji sadaka ya pesa. Hatoi sadaka ya kuku, hatoi sadaka ya kondoo, hatoi sadaka ya wanyama hawa. Nyinyi mnaenda kwa waganga, ndio mwaendaga na kuku, ndio mwaendaga na mbuzi. Lete kuku mweusi, lete kuku mwekundu, lete kuku sio namna gani. Hivyo ndio wazee wetu walikuwa wakiambiwa. Lakini mganga madhabahu yake huyapatia sadaka ya mtu. Hebu nipate kijana na msichana wawili hapa mara moja. Thank you. Msichana, kuna msichana hapa? Hata kama umeolewa, wewe mwanamke tu njoo. Yeah, thank you. Asante mami. Leo huyu, amen. Huyu ni binti yangu. Amen. Huyu naye ni mwana wangu. Alo, naomba kuja watu wanne hapo mara moja. Wekeni round hapa. Weka round, round, round. Yeah. Huyu ni mchawi, huyu ni mchawi, huyu ni mchawi, huyu ni mchawi. Nawa ni watoto wa mchawi. Sikia. Katika madhabahu ya kichawi, huyu atatoa Januari. Kwa madhabahu ya kichawi, huyu atatoa mwezi wa 4. Kwa madhabahu ya kichawi, huyu atatoa mwezi wa 8. Madhabahu ya kichawi atatoa mwezi gani? Disemba. Madhabahu yao yanaendelea kupata nguvu. Ndio ile maandiko kasema pale, walijichanganya na mataifa. Amen. Na hata ikawa ni tanzi kwao, wakatoa binti zao. Sasa madhabahu ya wachawi, ikifika zamu ya kutoa kijana wake, hata kama ni injinia namna gani, hata kama ni mkubwa wa kiwango gani, huyu atatoa huyu. Huyu kesho ataona analishwa nyama, nyoka zinamtembelea, mtu alikufa anakuja anamuita, anaongeleshwa, anaambiwa twende. Ndoto nyingi tu zinakuja namna hiyo usiku, twende. Kesho nasikia huyu akitoka kwenda kazini, aidha amegonga na gari ama ameanguka ama ameguswa, amekufa. Inaambiwa kwa magazeti amecollapse, lakini kumbe ametolewa nini? Sadaka. Sasa akishatolewa, hawa wachawi wote watakutana kwa matanga ya huyu, watakuwa nalia crocodile tears, lakini wanajua washapata kula nini? Nyama. Huyu atakuwa mchawi ambaye ana nguvu zaidi kwa kuwa amemtoa mtoto. Na huyu mchawi leo akikuja kwa biashara yako, wewe unayecheza na sadaka, aikojolee tu, haiendelei. Amen. Usicheze na madhabahu, aikojolee tu, haiendelee. Hiyo biashara yafa kabisa na inaenda. Yeye ametoa sadaka huyu. Simama hapa. Yeye ametoa sadaka ya nini? Ya mtoto huyu. Wewe nawe sadaka yako ni 20 bob kwa madhabahu yako, na yule ametoa mtoto. Amen. Hapo ndipo tumechallenjiwa sisi ambaye tuliokoka, twaingia mikono tupu ndani ya madhabahu yetu, twatoka mikono tupu kwa madhabahu yetu. Naomba nisikie amen ikipigwa kidogo nzito. Amen. Usicheze na fungu la 10, 10%. Hakuna mchungaji mnaletea. I'm telling you. Hiyo unaleta unaweka kwa madhabahu yako. Ukivamiwa na majambazi wa madhabahu ya shetani, malaika kutoka kwa madhabahu hii anakutetea, anakutetea, anakupigania. Lakini wokovu wengi wanacheza na kitu inaitwa sadaka nini? Sadaka, fungu la 10. Akija hawezi kutoa. I'm telling you. Mchawi anayekutembelea usiku ametoa mtoto damu hii akamwaga. Soma hapo, imesema iko namna gani?
Sikia,
Waliwatoa dhabihu kwa sanamu. Sorry.
rudi nyuma.
Naam, walitoa wana wao na binti kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga
Wakatoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa nani? Kuwa dhabihu kwa nani? Geukia muulize mwenzako, dhabihu yako wewe watolea wapi? Hello?
Wakamwaga damu isiyo ya hatia.
Sasa hii damu imeuawa, imemwagwa, haina hatia. Ile damu haina hatia, imeuawa sababu ya madhabahu ya wachawi. Mwanipata kwa makini. Thank you. Nendeni mkakaa. Imemwagwa damu hii haina hatia na nani? Na mchawi. Nataka mnielewe vizuri. Leo waokovu wengi wamefungwa, hata hawaombi. Hawaombi kwa sababu mchawi akija anakuja, nilikwambia akonjoe tu, hata kwa nyumba yako amenajisi. Mikojo ya mchawi ina nguvu kwa sababu ile sadaka anatoa. Umeelewa? Sasa waokovu wameelekea kwa madhabahu yao, wameelekea kwa ibada zao, wameelekea hata kwa kufunga na kwa kuomba, hata kutoa. Anasema ya kwamba mimi muda gani hujatoa? Tangu Januari sijatoa. We hata ukija ukipigwa, pasta akija, pepo itamwogopa yeye, akitoka inarudi. Why? Wewe haujulikani ni madhabahu gani unaabudia. We must respect God's altar. Madhabahu ya Mungu ni higher altar, ya shetani ni lower altars. Hello? Ya Mungu ni higher altar. Na ndiposa maandiko anasema wao wanatoa, na hata akipita leo, nafikiri makanisa mangapi yamenyamazishwa na wachawi, na wanasema Yesu ni Bwana. Wangapi wamenyamazishwa? Hata ibada hawana maibada, wamenyamazishwa na wangapi? Wewe leo makanisa hata wacha wanasema endeni kanisa za kiroho. Kanisa za kiroho leo zimerudishwa dini. Dini. Why? Wamerogwa. Mchawi ukiondoka anakimbia. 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 Anaamini sadaka aliyetoa. Lakini sisi tuachezea. Fungu la 10 kuruka mwezi bila kulitoa ni hatari kwa maisha yako. Unapokosa kutoa sadaka ni hatari kwa maisha yako. Amen. Hallelujah. Are you getting my point? Unanipata kwa makini? Na ndiposa Ibrahim akaambiwa, toka hapa, toka kwa hii, toka kwa ile, kisha uende, kuna mahali na kupeleka ili ukapate kubarikiwa. Rudi kwa Genesis 12 unipeleke hapo sasa.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Oho. Ndio. Mungu anasema atamfanya Ibrahim kuwa taifa kubwa. Wapendwa nisikize. Choni, tukae choni, tuishi choni, tuishi kwa nyumba zimepiga on your marks. Okay? Mungu ameweka wewe kuwa taifa kubwa. Kuna mataifa makubwa hapa ambaye yako mataifa makubwa, lakini kitu kwanza is good, usicheze na ufuatilie mambo ya altar. Baba yangu alikuwa dereva wa gari moja ya Ilorwaisco.
Baba yangu alikuwa msherati, yule msherati mbaya. Mamangu alimtupa tukiwa na watoto wanne, akaoa mwingine, wakakaa akamwacha, akaoa mwingine, wakakaa akamwacha, akaoa mwingine, akamzalisha watoto wawili, akamtupa, akaoa mwingine. Amen. Wakafika wangapi? Watano, wale tuliwajua. But sasa wa nje wale alikuwa analala nao akizaa nao hatuwajui wangapi. Mamangu alipofukuzwa akarudishwa kwao nyumbani, mimi nikalelewa kwa wajomba. Nilipookoka niliingia magotini, nikaambia Mungu, sitaoa kama vile babangu alivyooa. Kama Mungu umeniokoa nisaidie. Kile Mungu aliletea, vunja madhabahu ya baba yangu. Na nikayapiga mpaka leo. Mke nilionaye ni huyu, na sitamani kuoa tena. Why? Nilifunuliwa siri ambayo mimi sikuijua. Kisha baada ya Mungu aliponipatia hiyo, nilikuwa nimelala nikaambiwa na Mungu, naomba nikuoneshe kitu mtumishi wangu. Wakati hata ninaitwa ndugu Dickson, hata sijui kama nitakuja kuwa pastor. Nikaletewa pango linalotoka ukuta wa ile kanisa mpaka kwenda hii kiwanja mara mbili. Pango limeingia ndani shimo. Nikaoneshwa mimi na my brother na two sisters tumefungwa mikono yetu hivi, alafu imezungushwa kamba kabisa, tumekaa namna hiyo. Na nikaambiwa na Mungu, angalia vile mlivyokaa hapa. Kisha nilipokaa siwezi kuzungumza, tumefungwa. Nilisikia kulia, yaani miaka yote nimetembea, kumbe tumefungwa. Shilingi haikuji kwa mkono, kazi hakuna, elimu hakuna, maisha yamekuwa ni mabaya, kila kitu imeharibika. Nikiangalia brother zangu ni ukweli. Tulipokuwa pale, nikaona kitu kimetoka juu katikati ya anga kinawaka kama bulb, bright bright, ikashuka. Iliposhuka katika ile pango, ile pango lilikuwa ni jiwe, lilitoboka shimo. Lilipotoka ile bulb ikapita, alafu ikaja kwa kichwangu hapa. Ilipofika ikawaka, hizi kamba zote zikafanya ta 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 ta, zote zikakatika. Zilipokatika nimeona hiyo taa, lakini bado pango ni giza ndani. Ikabidi Mungu akaniambia, haya, anza kutoka. Nikatoka, nikaanza kutoka katika, natembea, ile taa inaniangazia. Kufika sasa, nafika mwisho wa pango, nikaona mdomo wa pango. Sasa nikaanza kuona light kutoka nje, lakini ndani mahali natoka ni giza. Kufika pale nimetoka, moyo wangu ukajaa furaha. Nilipotaka kupiga hatua, nikasikia sauti imeniambia simama. Nikasimama, nikaambiwa geuka. Nikageuka, nikaoneshwa wale umewacha ni kina nani. Nikasema nimeacha my brother, my sister na my sister. Nikaambiwa wewe nimekutoa. Sasa ombea wale, waombee, mimi Mungu nitawatoa. Hiyo madhabahu tuliwekwa madhabahu yani kwa pango. Kuna madhabahu pangoni, mizimuni, milimani, kwa mawe, kwa manyumba, tuliwekwa pale. Nikashukuru Mungu nikatoka. Ilinibidi nitoke Mombasa na hiyo message, nikaenda mpaka Voi, nikakusanya wote nikawaambia. Nilipowaambia wakaniambia ni sawa, tuomba mtu wa Mungu tuombee. Nashukuru Mungu, niliwafundisha kuyavunja madhabahu kabisa, na saa hii wameshika injili ya kuyapasua na wametoka na tukawaombea. Sasa hii my brother, hao wote watatu wa kila mmoja ana nyumba yake, wameolewa, wana nyumba zao, na wawili, huyu mwingine ana gari, huyu mwingine my sister ana gari. Yaani vitu ambavyo havikuwako. Wapendwa, madhabahu imeshika vitu vyetu, na leo hii wengi wenu hata manyumbani Wakati unatoka unakuja kanisani, unasahau sadaka kwa nyumba. Hata unaweza kuta, jamani, nilikuwa nimechukua sadaka nimesahau. Kuna vita. Giving is a spiritual war. Na hiyo war inatoka wapi? Katika madhabahu. Kama unasikia leo, usicheze na fungu la kumi. I'm telling you. Yule kijana nilimwambia pale kanisani kwa kazi. Huyu kijana baada ya kuhubiri, moto ukaanguka hapo ndani ya kanisa. Akabebwa akaletwa pale mbele. Alipoletwa tu huyu, nilipoanza kumwombea nikaletewa bahasha, babake kwa hapo kanisani. Nikaacha kumwombea, nikamuuliza, baba, ulitoa lini fungu la kumi? Akasema mwisho nilitoa mwezi wa 11, na nilikuwa namwombea ilikuwa ni mwezi wa 4. Na mwezi wa ngapi? Wa 4 ndio nilikuwa namwombea huyu. Sasa nikamwambia, baba, kwa nini unacheza na fungu la kumi? Nimehubiri ndani ya kanisa na nimekufundisha hata ukaelewa. Nikamwambia nitaomba Mungu anipe neema, huyu akombolewe kwa neema na mafuta ile Mungu amenipa apone. Lakini mzee, katubu na urudi kwa Mungu vizuri. Umeelewa? Nikaombea kijana, ndio huyu alifunguka mpaka leo. Na unifuata katika kila mahali. Kile ambacho leo kimekuwa na waokovu wengi, waokovu mnacheza. I'm sure mnacheza. Kwa nini Mungu alisema usiingie nyumbani kwake mikono mtupu? Why? Hatuna mzigo leo na sadaka, lakini kinachochukua leo ni madhabahu ya wachawi. Leo mchawi apate wapi nguvu baba?
Jina lako.
Na kulikuza jina lako. Amen. Kuna watu majina yenu ni majina makubwa, majina ya kusikika, majina ya kuendelea, lakini mchawi alikuangalia akakushika nyota, akakamata, akakamata mpaka jina lako haliendi. Leo kuna watu kija katika mtaa, hata tuseme tunamtaka fulani hatukupati, hata tuje kwa plot hatukupati. Lakini leo shetani katika madhabahu ameinua majina ya watu wengi. Alo, yatakana tukiwa katika madhabahu ya Mungu majina yetu yainuliwe, yasibaki chini. Amen. Leo mtu akiuliza Apostle Righa, Bwana amenikuzia jina. Leo tukiuliza, amen, Reverend Mwasi, Mungu amemkuzia jina. Wewe wa biashara, kuziwa jina. Wewe uliajiriwa, jina lako likue. Jina lako likue. Kuwa na jina ambalo limekuwa, jina ambalo limesonga. Haleluya. Leo ukitaka Sancho anajulikana kila mahali. Wewe unataka kuniambia hakuna watu kama hao ndani ya kanisa? Leo tukisikia ni Raila, kwani hakuna watu kama hao ndani ya kanisa? Wao wanakulia madhabahu gani? Leo tunasikia, lakini mimi Bwana nihubiri tu injili hapa, surely nihubiri tu injili hapa, ninafanya mark timing hapa tu, ninazunguka, ninazunguka, ninazunguka. No. Kama baba yetu Ibrahim, Mungu alisema atamkuza jina, hata sisi tutakuwa. Leo kuna watu baba wanatoka Mombasa, wanatoa mali zao nje waje kuuza Mombasa, wafanye biashara wakubwa. Tunao makanisani hapa, tunao alo, tunao makanisani hapa. Are you getting my point? Kwa hivyo tukiyavunja na kuyapasua madhabahu na kushika madhabahu haya ya Mungu, tutembee nayo. Haya, Yatatufungulia njia. Haya yatatusaidia kuomba. Haya tutapiga vita tukiwa katika madhabahu. Ndiposa unaona saa ingine usikie vita vimeinuka kwa nyumba, ukilala unaona mzee Reverend Mwasi amekuja kwa ndoto usiku, kwa ndoto usiku amekuja fanya kuwekea nini, kama ni mkono kwa tumbo, alafu nasikia tumbo lako limepona. Yeye amelala kwa nyumba, hata hajakuja kwako, wewe unamwona amekuja rohoni. Why? Ni madhabahu ya Mungu inafanya kazi, imemuinua akaja kwako. Roho Mtakatifu anafanya kazi. Sasa katika ibada naomba unisikize na ushike mambo matatu. Number 1, usitenganishwe na madhabahu yako na mtu yoyote. Hujanielewa? Usitenganishwe, amen, na madhabahu yako na mtu yoyote. Number 2, na unisikize vizuri. Usitenganishwe na baba yako wa kiroho na mama yako wa kiroho na mtu yoyote. Amen. Number 3. Amen. Usitenganishwe na destiny yako. Destiny yako, kwa sababu itakuja kupitia kwa madhabahu na hata kwa mchungaji wako, nabii wako, Mungu atamtumia.
Hallelujah.
Shida tulionayo leo ambayo iko kubwa zaidi, unisikize vizuri, na ndio mnatesa. Tumeokoka, tunakuja kanisani, lakini madhabahu yetu tunayatupia nini? Mawe. Hey. Hakuna siku mchawi anatupa mawe kwa madhabahu yake. Tulivyo wajinga, tutatupa nini? Hata pasa tutatupa nini? Mawe. Nikipiga na mwachilia lingine. Amen. Naachilia nini? Mawe. Hivyo ndivyo tunaharibikiwa pale. Madhabahu haya yatakikana tukapate kutoa sadaka zetu hapa, na tukienda hatujapatia, tumeenda. Unafikiria mchawi ni mjinga atoe mtoto? Nataka nikueleze ni kwa nini wanatoa watoto. Why? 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 Kwa nini wanatoa watoto? Sijasoma katika Biblia na nikapata shetani aliteswa msalabani, akatirika maji na damu. Alo, lakini sisi hapa tulipo, amen, kuna mtu ambaye alikuwa msalabani akatirika damu na maji na akateseka kwa ajili yetu. Sasa sisi wachungaji na nyinyi watu wa Mungu hatuwezi toa sadaka za watoto. Yeyote anayetoa sadaka ya mtu ni mwakilishi wa shetani. Sisi tunaweza leta sadaka, mbuzi naweza leta, kuku naweza leta, pesa naweza leta, sadaka ya kila aina naweza leta. Sileti sadaka ya mtoto kwa kanisa. Halo, sileti sadaka ya mtoto. Na ndiposa nasema kuanzia leo badilisha mwelekeo. Vita ni vingi pale nje. Hizi hoteli zote mnaziona hizi zinakula kwa madhabahu, zinakula kwa madhabahu zote. Wewe nenda Nyali Prison vile mapika hapo yanakuja yanatupa chakula wapi? Kwa bahari. Wana madhabahu yao baharini wameweka. Amen. Nenda katika majumba utapata mtoto amekaa hapo anamwaga nini? Nyuta. Gari zimejaa nje, kuna madhabahu yao. Nenda kwa wafanyabiashara wamebandikwa mapete zile za vichwa, hiyo ni madhabahu ya kwanza. Kadungwa ya pili, ya tatu, na pia jamaa tembea na mapete 5. Hiyo pete iliyo hapo ni madhabahu yamewekwa kwa mwili wake. Okay? Na anapita na hizo pete amekaa nazo, na kila moja amekuwa side anaitolea sadaka.
Pete ya pili anaitolea sadaka, pete ya tatu anatoa sadaka, pete ya nne anatoa sadaka. Why? Na ukimwangalia ni mtu mkubwa, pesa anazo, biashara anazo, na ndiposa maandiko akasema usikasirike baba kwa mtu afanikiwaye kwa njia yake. Kila mmoja wetu anatumia njia gani kufanikiwa kwa madhabahu anafanikiwa nayo. Kila mmoja na njia yake ya kufanikiwa. Amen. Kila mmoja ana mahali ambapo anapofanikiwa kwa njia yake. Na hata leo preachers wengi wameingia, pata amedunga mapete na anafanya mambo, anafanya mambo, anafanya mambo. Kuomba Mungu imekuwa ni kazi. Alo, ndiposa sipendi ati vaa pete ya ubishop, sina haja nayo, hakuna, haina maana. Okay, wacha nitulie na yangu ya ndoa, tosha tosha, kwa sababu dunia imebadilika. Huwezi jua pastor ni yupi, bishop ni yupi. Watu wa Mungu, hata unapoenda kanisani, wale mnaruka leo kanisa hili, kesho lile, kesho lile, kesho lile. Ni vile sina muda ningefundisha kuhusu dini na madhabahu, dini na madhabahu. Sasa kesho ile, kesho ile, kesho ile, kesho ile, kila mahali kumeenda, unaruka kila kanisa. Please, omba Mungu akupe madhabahu unayeabudu. Wachana na kufuata watu wengi, achana na hiyo watu wengi, mara watu kidogo. Ukijua Mungu ameniweka kwa hii madhabahu, yatumikie, yaabudie, kila piga sujudu. Nauliza swali, kwani Hana alipata vipi mtoto? Alipata wapi Hana mtoto? Hata alienda kapata Eli, anamwambia amelewa, lakini kile alijua ni madhabahu. Rudi kwa mume wake. Mume wake alikuwa akitoa, na alipofika kwa madhabahu, madhabahu yalimpa mtoto. Huyu mzee na huyu mama anaweza kosa kuwa hapo watumishi wa Mungu. Njoo peke yako, fika hapa na uombe, Mungu anakutendea muujiza kwa madhabahu. Kile tumekosa kuelewa madhabahu ya Mungu tumeachukulia ni tiles tu ziko hapa, tiles, tiles. Hapa tunaona tiles, tiles. Hatuoni Mungu, tunaona tiles. Wachana na habari ya tiles.
Oh yes.
Kuna Mungu hapa amekaa. Kila mtumishi wa Mungu aliyeitwa, kila aliyeitwa alipatiwa jina la hiyo madhabahu. Alipatiwa jina la hiyo madhabahu. Wacha ile unasikia mtu anasema nimeitwa, ana guess jina. Alipatiwa jina, akaambiwa madhabahu iitwe jina fulani. Umeelewa? Na wakati alipoenda anatumikia madhabahu, wote watumishi wa Mungu walikuwa wanaenda mahali amekutana na Mungu anaweka madhabahu, mahali amepatana na Mungu anaweka madhabahu. Why? Madhabahu, hapo ndipo maisha yetu yanasaidika, hapo ndipo maisha yetu yanainuliwa, hapo ndipo majina yetu yanakuziwa, hapo ndipo baraka zetu zinakujia, hapo ndipo tunapooa wake wazuri, hapo ndio tunapata waume wazuri, magari yetu yako madhabahuni, huduma zetu zitainukia madhabahuni. Hata leo huyo pastor hapa hakuitiwa apostle ndani ya nyumba. Kuna madhabahu alienda, na madhabahu yakamkubali, yakamtengeneza, akafanyika mtumishi, na Mungu akamwambia nenda kaniwekee madhabahu mahali fulani. Hata baba huyu kuna madhabahu alienda, yakampokea, yakamkubali, yakamtengeneza, yakamkuza. Hakuwa akirukaruka mara huku, hapana. Amen. Leo Mungu amemwita nitengenezee madhabahu. Amen. We acha kwenda kule, kwenda kule, kwenda kule, ni kuchanganyikiwa. Hautaweza kutoka kwa madhabahu ya shetani. Kinachokusaidia, simama kwa madhabahu ya Mungu. Halo, maisha yangu nimeyadedicate hapo, fungu langu ni hapo. Kule Mombasa, hapo ati Mombasa, sorry, nilikuwa nafikiri niko Nakuru. Nilikuwa nafikiri niko Nakuru. Hapa Mishomoroni.
Niko na watu pale kanisani nahubiri, ikifika mwisho wa mwezi wanakusanyika kama watu 10 ama 15 hata 20. Wamepigiwa simu nyumbani, kila mmoja collect fungu lake la 10 waweke pamoja. Alafu pastor anatoka Bamba wa Bamba, pastor anakuja, akija anakuja na waiter anakutana nao, huyu shilingi zake 5,000, huyu 10, huyu ngapi, wanaweka pamoja, wanamkabidhi pastor, anawaombea, alafu anaenda. Shida zikiwako, Apostle Righa na uona hapa, Apostle Righa na uona hapa. Nikawaita nikawaambia, acheni kuchezea madhabahu, mimi siponyi mtu. Madhabahu yakikubali, yamekubali, hata kwa nyumba utapona na Mungu atakusaidia. Wekeni fungu zenu za 10 kwa ile madhabahu mnaabudia, ile madhabahu mnaombea, ile madhabahu ambapo unalishwa chakula, ile madhabahu yatakubariki. Na leo namaliza nikisema hii madhabahu iwabariki, iwainue, iwatetee, nyota zikapate kuwashukia, mambo makubwa yakawatendekee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.